أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. صدق الله العلي العظيم. عطروا مجلسكم بذكر محمد وآل محمد. هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Katika darasa yetu ya tano katika mwendelezo wa vikao tulivyoviita maisha ya ndoa, tuko katika kutambua na katika kujua nafasi ya mume katika ndoa, katika kutambua nafasi ya mume kwenye ndoa, mume ana nafasi gani? Katika kuliendea hilo, naomba tusome Bakara 187, lakini kwenye hichi kipande ambacho Mungu anasema hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Katika kuizungumzia nafasi ya mume katika ndoa, tumesema mume nafasi yake ni rabbul usra, ni bwana wa familia. Lakini tukasema vile vile nafasi ya mume katika familia ni qayyim, ni qiyama, ni msimamizi wa familia. Lakini vile vile tukasema ya kwamba mume katika familia ni ab, ni baba, na tukamweleza kwa urefu baba. Lakini jingine la leo, mume nafasi yake katika familia ni masul. Maneno makubwa sana haya, ni masul, ana masulia, anaulizwa, taulizwa, ndiyo muhusika, ni masul, ni masuli, ndiyo mwenyewe, ndiyo mwenye nyumba, ndiyo maana ya masuli. Na yoyote aliyekabidhiwa jukumu akawa ni msimamizi wa hilo jukumu, basi huyo kesho lazima aende akaulizwe. Kwa hiyo mume ni msimamizi wa familia, ni masuli.
Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaeleza ya kwamba kila mmoja wetu ni mchungaji, kullukum ra'in, kila mmoja wenu ni mchungaji. Yani yoyote mwenye kitengo chochote yeye ni mchungaji wa hicho kitengo. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na nyote mtakwenda kuulizwa siku ya Kiyama kuhusu yale mambo mliyokuwa mkiyachunga. Kila mmoja wenu ni msimamizi, na kila msimamizi katika section yoyote siku ya Kiyama lazima aulizwe section aliyoisimamia. Sasa baba, mume katika nyumba, katika familia ni mas'ul. Kwa hivyo hajui, ajitambue kwamba haponi, lazima akaulizwe, lazima akaulizwe. Kwa hivyo ndugu zangu, jambo la ndoa kwanza tutambue ni masulia. Kile kitendo unapokabidhiwa mtoto wa mtu, kile kitendo unapokabidhiwa binti ya watu, ukaambiwa fulani bin fulani, zawajtuka binti, ankahtuka binti, nimekuozesha binti yangu, mata'tuka binti, nimekuozesha binti yangu kwa mahari kiasi kadhaa. Hayo ni masulia tayari umebeba. Kwa hivyo utambue siku ya Kiyama, mas'ulun an ra'iyatihi, utaulizwa kuhusu hili, ni masulia. Na ndiyo maana ndoa imefananishwa na mke amefananishwa na kivazi. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, wao wanawake ni vazi lenu na nyinyi ni vazi lao. Kwa hiyo wewe mume ndani ya nyumba ukae ukijitambua ya kwamba huyu mke uliyekuwa naye ni vazi lako, ni sitara yako, ni hifadha yako. Huyu ndiye anayekuhafidhi huyu, dini yako ikabakia. Huyu ndiye anayekuhafidhi ukaitwa mume. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Kwa hiyo jambo la kwanza la kulitambua, mume ni mas'ul, na siku anapooa anabeba masulia. Masulia haya yanakuwa ni masulia ya mtu mmoja, wewe na mkeo. Siku mkianza kupata watoto, masulia haya yanahama, yanakuwa sasa ni masulia ya wewe, ya mkeo na watoto wako. Kwa hivyo sio jambo lepesi, na ndiyo maana katika riwayat na maelekezo ya ndoa, ndoa inataka maelewano. Mume apambane, ahakikishe anaelewana na mkewe, lakini kama utakufa huelewani na mkeo, basi usubirie adhabu, na adhabu ya kwanza ni kuminywa pale kaburini, na adhabu ya kwanza ni kuminywa pale. Kwa nini? Kwa sababu hukukaa vizuri na mkeo. Yaani kwa ibara nyingine, masulia uliopewa hukuyabeba kisawasawa. Na ndiyo maana mwanamume ni mwalimu siku zote, mume ni mwalimu. Haya, hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, Mwanamume ni masuli wa nini? Masulun an siyanati ziwaj, an siyanati nikah, an siyanati lulqati zawjiya. Mume ni masuli wa nini? Mume ni masul wa kuhakikisha anailinda ndoa, anaibakisha ndoa. Hii ni kazi ya mume. Hii ni kazi ya mume. Kama mwanamume hakikisha hiyo ndoa inabakia. Ndiyo, lazima upite katika matabat, lazima upite kwenye mitikisiko, mara leo mmevutana, lakini hakikisha ndoa hii unailinda. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni masul. Ndoa hii ikivunjika, mtu wa kwanza kuulizwa ni wewe. Wewe ni masul. Na ndiyo maana katika Uislamu, pamoja na kwamba kuna talaka, lakini talaka ni the end of solution, ni solution ya mwisho, yani hakuna budi. Kwa ibara nyingine, hatuna talaka sisi Sheikh, mwisho huko. Na ndio maana talaka Sheikh ina sharti nyingi Sheikh. Huwezi kuamka tu ukaonyesha uzaramu wako ukamwambia mke ukivuka kizingiti umeachwa. Mke akavuka kizingiti tayari hiyo. La, hakuna talaka hapo Sheikh. Hakuna talaka. Mmwambia mke umekuja na samaki, kama samaki hao utawakaanga vizuri, we ni mke wangu. Kama utamchoma samaki mmoja huna talaka. Tayari talaka hapo? La Sheikh, hatuna talaka hapo. Kuna talaka hapo Sheikh. Ukienda kwenye ngoma, ndugu zangu Wazaramu, ukienda kwenye mdundiko umeachwa. Mke akatoka na nguo zake akaenda kwenye mdundiko, ndio ashaachwa? Ha? La Sheikh, kadhia talaka yani sio kitu lile mama Sheikh. Talaka inahitajia tabu na masharti na ugumu ili watu wasiachane Sheikh. Na ndio maana angalia, hata mume na mke wanapogombana sio ghafla ghafla tayari unaitisha watu. Kuna hatua Qur'ani imetufunza. Kwanza mnakaa we na mkeo, mnaanza kuzungumza, unamueleza vizuri. Ukiona ngoja niwanakilie, inshallah wengi hamjaoa hapa, kesho mtaoa inshallah, naomba mnisikilize vizuri. Katika watu wazuri kwenye ndoa ni watu wa Mombasa. Watu wa Mombasa akigombana na mkewe anampiga kwa kumnunulia kanga, leso. Leso mnaitambua eh? Leso, si ndio bwana? Leso safi kabisa. Yani ndio kumpiga mke. Unaona? Kwanza mnazungumza maneno mazuri. Mke haelewi, unamuhama kwenye kitanda, yeye alale kwake, wewe lala ncha ya kulia, yeye alale ncha ya kushoto. Akiendelea hivyo, jaribu kutoka naye out Sheikh, fanya msafara siku moja. Ondoka nenda naye Lushoto kule milimani, kuna baridi safi, kuna hoteli nzuri, unapangisha hoteli kule, mnakaa, uone kama hatobadilika. Ikishindikana hapo umeshindwa sasa, sasa hapo mnawaita wazee wawili kutoka familia yake, wazee wawili familia ya kwangu, mnakaa sasa pamoja. Shekhe, mpaka talaka ikifika ni gumu kweli kweli yani. Na ndiyo maana Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasemaje? Akasema abghadul halali ila Allahi shu at-talaq. Katika kitu cha halali ambacho Mungu hakipendi, Mungu hakipendi ni talaka. Na ndio maana maulama wetu inapotolewa talaka wanaleta istighfar. Kabla ya talaka wanasema astaghfirullah, astaghfirullah, Mungu tusamehe.
Talaka inapotolewa, arshu rahmanu yahtaz. Allahu akbar, arshi ya Mungu inatetemeka. Sio masala madogo Sheikh, masala ya talaka ni masala makubwa, na ndio maana na masharti mengi. Kwa hivyo mume masulia yake ya pili ni kuhakikisha ndoa inabakia, ndoa inabakia hai. Najua ndoa kubakia hai, usikubali kama mume kuishi mazoea, mnaishi kwa sababu mnazaa watoto. La, taban najua kuna changamoto nyingi katika haya masala, lakini mimi naamini uko uwezekano wa kubadilisha. I believe that. Ibakishe ndoa mume katika masuala yake ni kuibakisha ndoa iko hai. Ndoa ikiwa iko hai, kila siku iko tamu, mke kila siku ni mpya. Wanawake wote duniani ni wabaya, ni mkeo tu ndio mzuri. Wote wabaya Sheikh, mkeo tu ndio mzuri. Yes, ndio, si ndio uliyemchagua? She's beautiful, mzuri kabisa, Miss World, sio Miss Tanzania au Miss Arusha. Miss World ni yule mkeo. Ndio maana hakuna kazi kama kumchagua mke, ndivyo sivyo? Ha? Haruna, ndivyo sivyo? Kwa nini ni ngumu kumchagua mke? Kwa sababu unatafuta miss, ndio maana ni ngumu. Unatafuta mke mzuri kuliko mwingine yoyote, ndio maana unasumbuka. Kuna watu nawajua hapo wamekaa miaka miwili, mtu anatafuta mke miaka miwili. Jamani, wake wote hapa Dar es Salaam miaka miwili. Hebu kaa pale nje kwenye kahawa, panapita wake wangapi pale kwa siku? Ha? Kaa pale mpaka jioni, wanawake zaidi ya 200 wamepita pale. Sasa kwa nini unasumbuka miaka miwili unatafuta mke? Kwa nini? Kwa sababu unatafuta miss. Kwa hiyo mkeo uliyekuwa naye nyumbani ni Miss World. Hakuna mke mzuri kama yule, hakuna. Hakuna mwanamke very beautiful kama yule. Yule uzuri wake ni wa kupindukia. Na ndio maana siku ukipata mtoto unamhitaji mama, ha shu? Mama shu? Mama fulani. Unajua mama fulani, mama. Yaani mama ni kalima kubwa sana. Mama ni kitu kikubwa sana Sheikh. Mama ndiyo tamko pekee ambalo mtoto hasomeshwi. Wewe ukitoka kwenye tumbo la mama utamuita mama. Baba mpaka asomeshwe mtoto. Sema baba, ndio anaita baba. Kaka anaita kaka, lakini mama hasomeshwi. Akashatoka ataanza mama, mwisho mama. Alafu gharibi ili neno Sheikh, dunia nzima ni mama tu. Ya mama, Waarabu wanaita mama, lakini mama ile ile. Mama ile ile. Mkeo unamhitaji mama, Mama Abdalla. Allahu akbar. Sharafu. Kwa nini? Kwa sababu ya daraja lilokuwa nalo. Kwa hiyo mume, moja ya kazi yake ni masul an siyanati alaqati zawjiyya, kuhafidhi ndoa, kuhakikisha upendo unabakia. Na ndio maana jana nikasema maneno mazuri sana. Hebu try sometimes, hebu jaribu ukitoka huko barabarani, umetoka umeenda Kariakoo, hebu jaribu nunua apple. Apple mnalijua eh? Si ndio eh? Nunua ka apple. Apple wanauzaga nadhania 700 au 1000. 1000, yani alifika 2000. Kweli najua hamna pesa, lakini 1000 na washindeni Wazaramu. Hebu nunua apple. Ukifika nyumbani, Mama Abdalla, nimekuletea apple. Allahu akbar. Ni moja ya kuihafidhi ndoa ibaki, na haya ni masuhulia yako wewe.
Sakina, utulivu ndani ya ndoa. Umegombana huko ofisini huko, umevutana vutana na walimu wenzako, mwalimu huyu anasema hivi, wewe unasema vile, pesa hauna, kichwa kimejaa stress, kodi hauna ya nyumba, chakula hakijulikani. Lakini billahi alaik, nyumba ukiitengeneza vizuri, Allahu akbar, ukifika nyumbani haya mambo yote unasahau, yote unayasahau. Kwa nini? Kwa sababu umebeba jukumu lako la kuitunza nyumba yako. Sakina, utulivu ndani ya nyumba upo, rahma ipo, maadili mema yapo. Al-Imamu Sadiq Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi anasemaje? Anasema la ghinan bizauja fima bainaha wa baina zawjiha an siyanati nafsiha an kulli danasin hatta yatma'inna qalbuhu ila thiqati biha fi hali lmahbubi walmakruh. La ghinan bizauja, lazima katika maisha mtu apate mke, lazima uishi na mke, na mkishaishi mume na mke lazima ipatikane hasana, suyana, kuilinda nafsi na mapungufu yote na aina zote za uchafu, mpaka ndoa ifikie mahala moyo wa kila mmoja una raha, iwe ni kwa jambo zuri au ni kwa jambo baya. Yani hadithi inatufunza masulia kwamba lazima mtu aoe, lazima mtu awe na mke, lakini hapo hapo ajitahidi ndoa ifikie mahala imejengeka, imekaa vizuri, iwe ni hali kuna matatizo au hakuna matatizo. Masulia hayo. Jambo la tatu katika masulia ya mume, mume ni masul. Nafasi ya mwanamume katika familia ni masul, ni mtunzaji, ni muulizwaji, ni saadatu ziwaj. Allahu akbar! Ndoa ina raha. Ndoa, hakuna kitu duniani kina raha kama vile ndoa, na ndiyo maana inafanyika mara moja tu, inafanyika mara moja tu. Ile mara moja ndiyo ndoa ile. Ni raha hujawahi kusikia katika, hujawahi kuona kwenye maisha yako, na wala hutosahau kwenye maisha yako siku ulioa, hutosahau. Ni raha, ni saada. Sasa raha ile, kumbuka kuna mwalimu mmoja alikuwa anasema, mimi katika ndoa napenda, yani ile siku ya kwanza nimeoa, vile vyakula vinavyopikwa pale, kombe, si mnajua kombe eh? Kombe ni chakula maalum kinaandaliwa mume. Sasa chakula kile kinakuwa ni chakula tofauti sana, yani kinakuwa viji ugali kidogo kimewekwa pale, viji mchele, sijui biriani, viji sambusa, yani vyakula vile vya tunutunu eh? Uko pale umevaa nguo yako joho safi kabisa, mashaallah, raha. Baba yuko pale, mama yuko pale, wanaona mtoto wao leo amekuwa mwanamume anaoa. Raha iliyoje, saada. Kwa hiyo moja ya wajibu wa mume ni kubakisha ile raha iendelee. Allahu akbar. Naomba salawatu kwa hiyo pointi. Raha ile, kicheko kile, furaha ile idumu. Saada. Na ndio maana kwenye Qur'ani Ndoa, wajaala litaskunu ilaiha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Litaskunu, sakina, utulivu, utulivu. Sasa utulivu ule unaubakisha vipi? Ule lazima we kama mume masuhulia yako ni kuubakisha ule. Unaubakishaje? Naomba nikutajie nukta za haraka haraka pasi na sherehe. Moja ni bashasha. Bashasha. Yani usiwe somebody very serious. Yani ucheki. Ucheki, huna bashasha. La Sheikh, hebu kunjuka uso wako, wewe unatabasamu, unacheka kidogo. Uso wako unafunguka, wewe umekunja uso tu. Kama nilivyosema jana, kazi yako ni kutoa amri tu. Na kwa ndugu zetu Wazaramo, yani kukunja uso ndio kumkontroli mke. Masala sio masala kukontroliana hapa Sheikh. Yani kadhia ya ndoa sio masala umkontroli mke. Umkontroli vipi sasa? Yeye ni mtu ana akili zake na wewe ni mtu na akili zako. Haya, unamkontroli vipi? Bashasha, ung'avu wa uso, tabasamu. Hebu tabasamu mbele za mkeo. Hebu cheka, furaha mbele za mkeo. Ndiyo huna pesa, lakini kosa pesa ndio hucheki shekhe? La shekhe. Jaribu kubuni mambo. Iqtari', ikhtira'. Hebu jaribu kubuni mambo yatakayobakisha ile raha ya ndoa. Buni mambo. Usibakie tu na maslaki ile ile moja. Buni mambo. Hebu fikiria, mke wangu anapenda nini? Mke wangu nikimnunulia kitu fulani, siku hiyo nyumba inakuwa na raha. Hebu jitahidi shekhe, nunue. Nakumbuka wale wanafunzi wanaosoma Irani kule wanalalamika, mabinti wa Kiswahili wamechukua ada za Wairani. Wairani wao kila wiki weekend lazima wakale nje. Nyumbani hapapikwi, lazima mkale nje. Ndio, ni njia za kubuni kuifanya ndoa iwe na raha. Nendeni mkale nje siku moja. Kuna ule kuku yule wa Kihindi, wa India wanakula, anapakwa rangi nyekundu, anaitwaje yule? Sekela. Sekela, mnamjua sekela? Ni kuku anabanikwa alafu anapakwa kama rangi nyekundu hivi, anakuwa na rangi nyekundu, anakuwa na masala kidogo na anakuwa na masala na pilipili kwa mbali. Hebu toka na mkeo, nendeni mkale sekela. Kila siku ugali. Mwezi mzima mnakula ugali. Kweli hakuna siku kuna shilingi mbili zinazidi? Kweli najua mna hali mbaya. Basi hakuna siku kuna shilingi mbili zinazidi mkala sekela. Kwa hiyo masuhulia mume abuni mbinu za kuiacha familia iwe na raha. Oh, bwana umeme. Malabis hasana, mavazi mazuri. Mume uvae vizuri shekhe. Yani sio kila siku ni wewe majinguo machafu machafu, mke kusema anashindwa. La, piga mkanda nje kama vile mwanasheria. Piga suruali yako safi, mkanda nje unaweka na naweka safi kabisa. Wakati mwingine koti, kiatu unapiga, uko pale pale nyumbani unatembea tembea tu, mke anasikia raha. Naomba salawatu. Msije mkanambia Sheikh Jala, hii naomba usirekodi. Msije mkasema Sheikh Jala kama vile Sheikh Kipozeo yani. Na malabis hasana, mavazi mazuri. Piga nguo zako safi kabisa, nenda kwa kinyozi, tengeneza nywele, sio kila siku mandevu machafu.
Hujulikani umekwenda kwa kinyozi, hujulikani huja kwenda. Nywele hizo hazitengenezwi. Ni wewe na kijisuruali kinakubana, kijishati kimoja siku zote. Basi kishati kimoja siku zote, badilisha. Ni mambo yanayofanya ndoa inakuwa hai, saadatu ziwaj. Lakini la mwisho, manukato, mafuta mazuri. Shekhe, hebu jitahidi unanukia mafuta mazuri. Ukipita mbele za mkeo, harufu inayotoka mashaallah. Na bahati nzuri ya mafuta wala sio ghali shekhe. Ukipata mafuta ya 2000 yako madogo madogo safi kabisa, ukiingia msikitini watu wote wanajua fulani amekuja msikitini. Hasa mafuta yasiyo ya msikitini tu, na nyumbani kwako vile vile ujipare na mafuta. Ni jambo zuri muhimu ambalo linaifanya ndoa ibakie hai, ibakie salama na ibakie ya kupendeza, kwa sababu ndoa ni jambo kubwa, ni sunnatul anbiya, ni sunna ya mitume, ni shi'arul awliya, ndiyo nembo ya mawalii wa Mungu, ni ndoa. Kwa hivyo ni jambo zuri na jambo muhimu. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka tawfiqa at-ta'a wa bu'da al-ma'siyah wa sidqa an-niyyah wa irfana al-hurma. Akrimna bil huda wal istiqama. Saddid alsinatana bis-sawabi wal hikma. Imla qulubana bil ilmi wal ma'rifa. Tahhir butunana min al-harami wash-shubha. Ukfuf aydiyana 'ani adh-dhulmi was-sariqa. Ughdud absarana 'anil fujuri wal khiyana. برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين مع الصلوات.